Kipindi cha Mseto tunaye mgeni wetu kakaangu Mohamed Mkufya. Yeye ni mtoa dawa, atakuja hapa kutueleza mengi kabisa katika mada inayosema muda sahihi wa kunywa dawa. Muda sahihi wa kunywa dawa. Hayo ndiyo ambayo takwenda kuyajua leo hii. Kuna mengi sana yanayohusu masuala ya dawa. Leo nimepata fursa hii, najua nitapata majibu ya maswali mengi, lakini msikilizaji naye utaitumia fursa hii kuweza kuuliza maswali kupitia namba zangu za hapa hapa studio za 06 559 5945 na 0679 95940. Utatumia namba hizo kuweza kuuliza swali kwa njia ya ujumbe, lakini vile vile muda utakaporuhusu taachia laini zangu hapa ili muweze kufanyeje kuyapata yaliyo mazuri kabisa kupitia masafa haya ya 94.5. Dokta, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za majukumu?
Alhamdulillah, sijui wewe.
Mimi mzima bukheri wa afya leo njema. Nafurahi leo upo katika kiti hiki.
Ni jambo la heri kwa kweli.
Ni jambo zuri kabisa.
Ndio.
Dokta, hivi ni kila dawa inatibu kile ambacho kilichokusudiwa?
Dawa mara nyingi huwa inatibu kile ambacho kimekusudiwa, kwa sababu tunakunywa dawa katika yale makusudio maalum.
Mm. Mm.
Kwa inategemea na kitu gani ambacho unaumwa na ni dawa gani ambayo unatumia.
Mm. Mm. Lakini kuna dawa nyingine huwa zinadunda.
Kudunda kwa dawa inategemea pia na matumizi, lakini ugonjwa wako.
Mm. Mm.
Kwa sababu hatusemi kudunda isipokuwa tu ni hali ya dawa ambayo umeitumia na ile hali ya ugonjwa.
Mm.
Je, vinaendana?
Mm.
Kwa vikiwa vimeendana basi mambo yanakuwa yanakwenda vizuri, na tunaamini kudunda kwa dawa pia inategemea na mtu husika.
Mm. Mtu husika.
Mwingine ana meza dawa lakini si katika ugonjwa wake, kwa hiyo dawa tunasema haitoweza kumtibu.
Wakati mwingine dawa nimeandikiwa na daktari.
Dawa kuandikiwa kwa daktari pia kuna mambo mengi.
Mm.
Kuna mambo mengi yanatokea hata kama itakuwa imeandikwa na daktari.
Mm.
Kwa hiyo mambo ni mengi actually.
Mm. Hivi kabla kabisa ya kuingia huku, hamwezi kuandika yani katika hati ambayo inaeleweka, lazima mkoroge koroge. Hii kukoroga koroga kwamba mna haraka sana ama ndo hamtaki sisi wengine tujue aina ya dawa iliyoandikwa hapo?
Hapana, huwa mwandiko wa daktari ni mwandiko ambao unasomeka.
Mm.
Yaani mwandiko wa daktari popote, daktari ambaye ni kamili, daktari ambaye anafuata ethics zile za udaktari, lazima aandike katika hati ambayo ni nzuri.
Mm.
Isipokuwa tu baina ya mtu na mtu kuna ile hali ya kuandika vibaya.
Mm.
Lakini sio kwamba daktari ni mtu ambaye anaandika vibaya, hapana.
Mm.
Daktari anatakiwa aandike mwandiko ambao unaeleweka ili kumwezesha mtoa dawa aweze kutoa dawa kwa usahihi.
Kwa hiyo ile lugha ambayo inaandikwa kwenye cheti ama ile kadi kwa ajili ya mtoa dawa haimhusu huyu mgonjwa.
Ile haimuhusu mgonjwa, yale ni maelewano baina ya mtoa dawa na daktari. Sasa tunaandika vile kwa sababu ile ni lugha ya Kilatini.
Ndio.
Kwa hiyo tunaifahamu sisi ambao tumepitia huko kwenye sekta hizo za afya.
Mm. Yaani kwa hiyo kumbe sisi wala hatuhitajiki kujua, kwa sababu umejua kuna jambo huwa najiuliza mara nyingi kwamba hii dawa imeandikwa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi sipaswi kujua hii ni dawa gani.
Unapaswa kujua kwa baadhi ya zile dawa ambazo zinahusiana na ugonjwa maalum, kwa sababu jamii ilivyo, anataka ajue dawa, alafu akishajua ile dawa, akipata mtu yoyote ambaye ana tatizo kama la kwake, basi naye anakuwa ni miongoni mwa daktari.
Mm. Mm.
Sasa ile huwa sio kitu ambacho kinachohitajika, lakini dawa una haki ya kuijua jina lake, na ukiweza pia kuitamka inakuwa ni vizuri zaidi.
Mm. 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 Kwa hiyo msikilizaji bwana, kama ulivyosikia, wewe ukiandikiwa wewe peleka tu kwa wataalamu wenyewe atajua. Na mtoa dawa hajawahi kushindwa kujua hii ni dawa gani.
Mtoa dawa huwa anaweza, anajua, na hatusemi kushindwa.
Mm.
Huwa tunasema inawezekana asione au akawa na mashaka fulani.
Yeye akiona jambo kama hilo haruhusiwi kutoa dawa.
Mm.
Kinachohitajika ni kuwasiliana na daktari ambaye ameandika ile dawa, basi ili kumtajia moja kwa moja.
Mm.
Inawezekana kwamba ujazo wa dawa haujakaa vizuri, unaona, kwa hiyo lazima awasiliane ili kuhakikisha mgonjwa anakunywa dawa stahiki katika ugonjwa wake stahiki.
Mm. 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 Sawa, msikilizaji, leo hii ndipo ambapo tutayapata yote hayo. Kuna wenzangu wale ambao wanatumia dawa pasi na vipimo, lakini kuna sisi ambao umekariri kwamba ukiwa na ugonjwa fulani, ukiona dalili fulani unaenda kununua dawa. Lakini vile vile kuna wale ambao wanazidisha dozi. Umeambiwa umeze 2 mara 2 kutokana na maumivu, unameza vidonge vitatu, tutajua. Lakini inawezekana kwamba vidonge mbona makubwa sana, dokta hapa atakuwa amekosea, ngoja nipunguze. Umeambiwa umeze viwili, unameza kimoja. Tutajua madhara yake ama faida zake, kama kuna faida, kama kuna madhara pia tutayajua. Moja kwa moja msikilizaji, muda si mrefu tunarejea hapa tupate mapumziko mafupi. Naam, msikilizaji, mara baada ya mapumziko mafupi hatimaye tumerejea tena. Dokta, tuanze kwanza na ishu ya dawa hapa. Tunaposema dawa, dawa ni nini hasa?
Oho, dawa huwa ni kitu chochote ambacho kinamezwa au kuingizwa mwilini kwa ajili ya matokeo ya kibaiolojia. Na matokeo ya kibaiolojia hapa tunazungumzia katika uponyaji wa ugonjwa, katika kukinga ugonjwa, lakini tunatibu pia zile dalili za ugonjwa, lakini huwa mara nyingine tunaimeza dawa kwa ajili ya kuleta mabadiliko tofauti na ile hali ya mwili iliyo ya kawaida.
Kuna dawa, kuna makundi mangapi ya dawa?
Dawa huwa zinakuwa katika makundi mengi mengi, magrupu mengi mengi, kulingana tu na ule mfumo wenyewe wa dawa ulivyo.
Yaani maanisha kwamba kuna dawa kimiminika, dawa kupaka, ama dawa kumeza, ama dawa kufanyeje?
Tukizungumzia zile mfumo kama huo unaosema wewe, ya ile inakuwa ni tunaitaga formulation ya dawa.
Mm. Mhm.
Kwamba dawa yangu hii nimetengeza, huyu mtumiaji wangu aweze kuitumia vipi?
Mm.
Aidha kwa kumeza, aidha kwa kupaka, aidha kwa kunywa, aidha au kwa kutumbukiza.
Mm.
Hiyo ndo njia tofauti tofauti. Kwa hiyo zile tunaziita ni route administration.
Mm.
Namna jinsi gani naweza kuingiza dawa mwilini iweze kufanya kazi yake kwa usahihi.
Mm. Mm.
Nitumie njia gani au njia ipi kulingana na hali ya mgonjwa.
Mm.
Unaona, zile ndo zinakuwa tofauti tofauti.
Hivi kila njia kati ya hizo naamini kuna iliyo bora zaidi. Iliyo bora zaidi ni ipi?
Hii iliyo bora inategemea na hali ya mgonjwa, lakini tunazungumzia ubora kwa sababu tunataka dawa tunasema ina maximum ambayo inaweza kuingia ndani ya mwili moja kwa moja, na hizi dawa zote zinakuwa na percentage yake katika kuingia katika mwili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dawa ambayo tunasema, tukisema iliyo bora sana sana tutazungumzia kulingana na mtu husika.
Mm. No, ugonjwa.
Kwa hiyo tukisema dawa ambayo inakuwa ni bora ni ile ya moja kwa moja ambayo inaingia katika mfumo wa damu, tunakusudia sindano.
Mm.
Lakini sasa hiyo inategemea na ugonjwa husika.
Mm.
Kwa hiyo ubora wa dawa utakuja jinsi gani, mtu nani, kipi anaweza na hali yake, kwa sababu haiwezekani mtu awe hawezi kumeza au hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote, alafu mlazimishe kidonge, hiyo itakuwa haiwezekani.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ubora wa dawa utategemea na jinsi gani ya mgonjwa anavyoweza kumeza au njia gani anaweza kutumia ili aweze kupata nafuu.
Mm. Zamani wakati mi ni mwoga sindano, hilo linafahamika kabisa. Ninavyosikia hivyo kwamba inafanya kazi zaidi, pata shida kidogo. Lakini zamani tulikuwa tunashuhudia kwamba sindano zilikuwa zinachomwa eneo la makalio, lakini hivi sasa tunaona sindano zinachomwa kwenye mishipa, mishipa mnasema eh?
Ndio.
Hii teknolojia imekuja hivi hivi juzi juzi ama ni teknolojia ya muda mrefu? Kwa sababu zamani ilikuwa unapigwa sijui ndo Crystapen ile, yani siku nzima huna raha, unakaa upande kwa ukali wake. Hii teknolojia ilikuwepo muda mrefu ama imekuja hivi juzi?
Hii teknolojia kulingana na literature zinavyosema, hii ni teknolojia ya muda mrefu.
Mm. Mm.
Hizi ni njia jinsi gani dawa iweze kufika katika mwili.
Mm.
Na ile sisi tulikuwa tunaiona hivyo kulingana na maendeleo Ya nchi yetu, unaona, kulingana na maeneo, unaona, hiyo ndio maana alikuwa tunaiona hivyo.
Mm.
Kwa sasa teknolojia inatupeleka mbali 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 mpaka sasa hivi tunafikia kutafutwa mshipa labda kwenye kiganja cha mkono, au unatafutwa mshipa muda mwingine kama unasumbua sana mpaka maeneo ya kichwani pia huwa tunautafuta, ili mradi tuweze kuingiza dawa yetu iweze kufanya matokeo mazuri na mgonjwa aweze kupona katika ile hali ya uharaka.
Mm. Mm. Kuna utofauti gani mliokuwa mnachoma kwenye hizi nyama za makalio na huku kwenye mishipa?
Zile huwa inakuwa ni njia ya nani, njia ya dawa kuingia mwilini, kwa sababu kuna dawa inatakiwa iingie katika njia tofauti tofauti.
Mm.
Ziko karibuni njia 3 mpaka 4. Kuna njia ambayo tunasema IM. Hii IM nafikiri kwa wale wenzangu wa afya watakuwa wamenielewa zaidi.
Mm. Mm.
Tunasema ni intramuscular.
Mm.
Zile ndo ambazo tunatafuta sehemu ya mnofu, tunaichoma dawa yetu kulingana na maelekezo ya mtengenezaji, lakini pia kulingana na hali ya ugonjwa husika ya mtu.
Mm.
Lakini kuna njia ya intravenous, hii tunaita IV.
Mhm.
Ndio hiyo ambayo huwa tunaitafuta sana kwenye nini? Kwenye mkono. Na hii imekuwa maarufu kwa baadhi ya dawa na baadhi ya watu, hii wanaifahamu sana sana sana.
Mm. Mm. Mm.
Hizi njia hizi huwa zinatumika.
Mm. Na hapa kwenye hizi njia ni mpaka umuone mhudumu wa afya mwenye taaluma yake.
Yes, hizi njia zinatuelekeza sana kulingana na dawa husika pia.
Mm, mm.
Si tu kila njia basi inafaa.
Mm.
Hapana, hii dawa inakuelekeza bwana, hii dawa ili iweze kufika kwa usahihi na kwa wakati, basi ni lazima ichomwe katika hiyo njia ya kwenye sehemu ya mnofu, au tufate msuli ulipo tuweze kuinject dawa yetu iweze kufika katika wakati husika.
Mm. Mm. Sawa, tunaongelea dawa lakini wakati mwingine ngoja tu niulize hili kwa sababu nilikuwa sina sehemu ya kuuliza. Kuna watu wakati tunachoma sindano enzi hizo tunaambiwa ukitikisika sindano inaweza ikavunjika, na ikivunjika inaleta shida, itakuletea shida, utakufa. Nataka nijue sindano ina mtindo wa kuvunjika, na ikivunjika kweli kuna madhara ambayo unaweza kayapata mgonjwa?
Yes, kwa kuvunjika kwa sindano naweza kusema kwamba inaweza kuvunjika, itategemea sana na ule mtikisiko wa mtu husika, kwa sababu najua kila mtu ana uoga wake katika kuona kitu.
Mm. Ndio.
Kuna mwingine akiona kitu, yani yeye kinachofuata yeye ni kukimbia. Kwa hiyo zile nguvu za kutumia katika asikimbie, na baada ya kumuelewesha, lakini baadaye ile hali ipo akilini mwake.
Mm.
Wewe umeshaanza kumchoma sindano tayari ameamka na imekuwa katika hali ya mnofu. Kwa hiyo tayari umeshaanza kumpelekea changamoto.
Mm.
Lakini pia kwa namna nyingine tunasema unaweza ikakupelekea kufa, kwa sababu mishipa nayo kuna ambayo inasafirisha damu, unaona, kuelekea kule ambako tunataka dawa ielekee, lakini kuna ambayo inarudisha damu.
Mm.
Kwa hiyo ukituona tunatafuta ule mshipa ambao tunataka dawa yetu iweze kufika katika sehemu husika.
Mm.
Ndio maana huwa tunatafuta, hatuchomi tu kwamba sasa ni IM basi tunatafuta tu sehemu ya mnofu tunachoma basi, hapana.
Mm. Mm.
Kitu tunachokiangalia, je, eneo hili itakuwa ni mahususi, dawa yetu inaweza kusambaa katika mwili kwa haraka na kwenda sehemu ile ambayo tumeiongoza katika kuipeleka.
Mm. Mm.
Hiyo ndo ambayo inakuwa hivyo.
Na ni kweli kwamba ile ikivunjika inakuwa ni hatari sana.
Ikivunjika kuna vitu vingi vinapelekea, kwa sababu tukiangalia sindano kama sindano ni nani, ni kadude.
Mm. Mm.
Ile ni lugha ambayo tunaitumia, tunakupelekea wewe uweze kutulia. Tunataka utulivu wako ili kwanza kutuwezesha sisi tuweze kufanya kazi yetu katika hali ya ufasaha.
Mm. Mm.
Unajua mtu anapotulia ina maana kwamba unaweza kufanya ile kazi yako ambayo inahusika katika ile hali inayowezekana.
Tunaona kwamba kuna kumeza dawa, huwa najiuliza sana, maana hii ya sindano naielewa sana kwamba mnakuwa na lengo la kufikisha ile dawa kwa wakati, na umesema kwamba huwa inatibu vizuri zaidi ukilinganisha na hizi njia nyingine. Nakula chakula kinaingia tumboni, na meza dawa inaingia tumboni, na kunywa maji inaingia tumboni. Kuna nini ambacho kinachochukua hii dawa kuitofautisha na vitu vingine? Na tena wakati mwingine mnatusisitiza kwamba usinywe ama usimeze hii dawa kabla hujala.
Hii dawa inaendaje kufanya kazi wakati imeenda tumboni tu, kama vitu vingine ambavyo tunajua baada ya mmeng'enyo labda utaenda utatoa kwa njia ya haja kubwa ama haja ndogo? Hii inakuwaje tunaambiwa kwamba hii dawa imeenda kufanya kazi ile hali tunajua ni imeingia kama chakula tumboni?
Na sawa, ni swali zuri kwa sababu dawa kama dawa huwa wewe unaifahamu kwa kuiona kwa kumeza, lakini dawa kwa watu wa dawa tunasema dawa ina structure zake.
Mm. Mm.
Unaona, yani ina vipokezi vyake, yani inapoingia mwilini itaenda itapokelewa katika kipokezi chake.
Mhm. Mm.
Unaona, itakapofika katika kipokezi chake basi itafikishwa ile sehemu inayotakiwa kufanya kazi. Ndio maana sasa unaweza kumeza dawa, ukameza, ukachukua soda ukanywa, ukachukua ugali wako ukala, lakini mwili unaenda kuchanganua.
Mm. Mm.
Hapa tumboni tunachanganua sasa vitu vingi, hiki kiingie katika mfumo huu, hiki kiingie katika mfumo huu. Ndio maana hata vyakula pia, ukiwa tuna tabia ya kula chakula cha aina moja, basi tunaweza kusema utapata madhara fulani, kwa sababu mwili unahitaji virutubisho vya aina nyingi.
Mm.
Kwa hiyo unapopeleka chakula, unapopeleka dawa, kila kimoja kinaenda kumeng'enywa, kila kimoja kinaingizwa katika ule mfumo wake unaohitajika, na mwisho wa siku lengo letu sisi ni dawa iweze kufika katika mfumo wa damu.
Mm. Mm. Kwa makadirio dawa huchukua muda gani kuanza kumeng'enywa na kuingia katika mfumo huo wa uchukuaji wa damu wa dawa ambayo nyie mnasema inachukua? Kwa sababu nauliza hivyo, mtu inawezekana amemeza dawa, amekaa baada ya dakika mbili tatu hivi ametapika. Sasa kutapika kwake unaona kabisa kuna kwenye yale matapishi kuna vidonge vile vilikuwa bado havijayeyuka vizuri, ama vingine vilishayeyuka, lakini unaona kuna chembe chembe zile za dawa ambazo ametapika pale, kwamba dawa inachukua muda gani kuweza kuingia kwenye ule mfumo. Na je, kwa mtu ambaye ametapika na vidonge vinaonekana, anatakiwa kumeza tena dawa ile ile ama hatakiwi kumeza?
Yes, dawa huwa inachukua muda kwa sababu dawa ilivyo imetengenezwa ndani ya dakika 5 mpaka 15 kuweza kuingia katika ule mzunguko wa damu, kabla tu ile ya kufanya kazi, yani ule mzunguko wa damu.
Mm.
Kwa hiyo hapa kuna mambo mengi sana huwa yanaendelea, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana mtu tunasema kunywa dawa, subiri, baada ya dakika kadhaa utaanza kujisikia vizuri, kwa sababu kwanza dawa utainywa, itaingizwa katika tumbo, itaenda itameng'enywa, sawa, ipokewe sasa katika sehemu ya damu.
Mhm.
Sehemu ya damu sasa ndio itakutana na zile structure zake tofauti tofauti, ili sasa kuweza kupokewa kutibu ugonjwa husika.
Mm. Mm.
Hiyo ndo maana inakuwa hivyo. Kwa hiyo hakuna dawa ambayo utasema nimetumia, nimekaa zaidi ya masaa 2 lakini naona bado niko vile vile. Ile inakuwa vile kulingana na kwamba je, aina ya ugonjwa wako na nini ambacho unaumwa.
Mm.
Kwa mfano, dawa ambayo utaiona inafanya kazi vizuri hapo kwa hapo ni ile dawa ambayo labda unasikia maumivu.
Mm.
Kwa mfano maumivu ya kichwa. Kuna baadhi ya dawa unapokunywa tu baada ya dakika 10 tayari umeanza kuona kupata ahueni.
Mm.
Lakini kuna dawa ambazo utatumia utakaa zaidi ya nusu saa, dakika 40 ndo uweze kuiona nani, uweze kuona ile effect yake ya dawa inavyofanya. Lakini kama hivyo swali lako lilivyosema kwamba umekunywa dawa lakini muda huo huo ukatapika, ikiwa ni chini ya dakika 15 mpaka nusu saa, wewe tunakuambia uirudie dozi.
Mm.
Maana yake ni kwamba dawa haijafikia lengo ya kumeng'enywa, na hata kama imefika itakuwa imefika katika level ambayo ni ndogo, hatutegemei kwamba inaweza kufanya chochote.
Mm. Mm. Okay. Kwa
Kwa ndo maana tunasema inabidi uirudie dozi.
mm.
Kwa hiyo kuna dawa na dawa pia.
Mm. Okay. Kwa hiyo kama niliambiwa nimeze hii saa 8 ndo natakiwa kwamba nimemeza alafu nikatapika kabla ya huo muda, natakiwa tena kumeza dawa hiyo hiyo.
Yani unakusudia kwamba
Yaani kwamba mimi si nimemeza mathalan dawa A ambayo kwa ajili ya kutibu ugonjwa niliokuwa nao muda huu, lakini nimekaa baada ya dakika 3 4 hivi nikatapika.
ndio.
Kwa hiyo natakiwa nichukue vidonge kwenye hii dozi yangu nimeze tena wakati huo huo, ama natakiwa nifanyeje hasa?
Yani pale vile ambavyo umetapika inabidi uirudie tena dozi kwa vidonge vinavyofuata.
Mm. Ah, okay.
Kwa pale na maana dozi yako itakuwa Haijatimia, imepungua labda kidonge kimoja au vidonge viwili.
Mm. Viwili, eh.
Yani hiyo itakuwa imepungua.
Na swali langu yani, nimeze muda ule ule ama nisubiri tena saa 3 usiku?
No, unameza muda ule ule.
Muda ule ule.
Muda ule ule.
Mm.
Kikubwa tunachokiangalia sana sana pia ni labda ni kwa nini ulitapika.
Mm.
Kwa sababu kuna mwingine huwa anaogopa dawa kulingana na ile harufu yake.
Mm.
Lakini wapo wanaogopa dawa si tu kwamba ina harufu, ile rangi yake. Lakini pia kuna yule mtu anaogopa dawa kulingana na ile umbo la dawa aliloliona.
Mm.
Yani tukizungumzia dawa fulani ambayo ni maarufu sana, kwa mfano Piriton tumeizoea ni ndogo katika masikio yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukija ukikutana na aina nyingine ya dawa kama ina ukubwa zaidi ya ile, basi huyu mnywaji huwa anapata shida sana kuona kwamba sasa hii dawa yote kama ile mimi nameza kwa tabu na hii sasa itakuwa, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu mtu kama huyu tunamtengeneza kisaikolojia, unaona, kwa sababu sisi lengo letu asitapike dawa, lakini dawa iweze kufika katika kutibu ile hali yake anayoumwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaweza kumpa ushauri kwamba unaweza ukaivunja dawa ukameza kipande kidogo kikapita, basi ukameza tena na kipande kinachofuata katika muda ule ule.
Mm. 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 Kule kwetu Masaini kuna wakati mtu hususan kwa watoto wanapopewa dawa huwa inasagwa. Inasagwa, inachanganywa na maji alafu anapewa. Hii nayo
Ile inakuwa ni njia nzuri zaidi kwa sababu pale umeisaidia dawa katika process moja ambayo, kwa sababu dawa inaingia mwilini, inatakiwa iyeyuke katika zile particles zake, alafu sasa ndio iingie sasa iende kufanya kazi ile inayotakiwa.
mm, mm,
Kwa hiyo wewe sasa utakuwa umevuka step moja.
mm, mm,
Yaani maana yake ni kwamba yule ambaye ametafuna dawa, amechukua dawa akaitafuna, na huyu ambaye amekula kwa pamoja, huyu ambaye ameitafuna amewezesha kwanza dawa kuivunja vunja.
mm, mm, mm.
Ina maana kwamba itasafiri na itaenda itapokelewa kwa wakati wake.
Okay. Kuna aina ya dawa kama hizi, ngoja nitumie tu rangi mbili. Inawezekana labda wewe unanielewa zaidi.
Ndio.
Zile za kutoa kwamba kuna wakati mwingine tunaona kuna watu wengine huwa wanafungua zile sinakuwa kama vifuniko hivi, unafungua alafu anamimina ule unga alafu anatupa yale makasha.
Kama
Hii lina afya?
lile huwa halina shida kwa sababu huyo mtu atakuwa hana utofauti sana na yule anayechukua kidonge akatafuna, kwa sababu tumeweka ile ili usipate ule uchungu.
Mm. Mm. Okay.
Unajua lengo letu ni kwamba tunakutibu, lakini pia uwe katika hali nzuri.
Mm.
Hatuwezi kuona kwamba hii dawa ina uchungu ndani yake alafu tukakupa tu ule ungaunga huo unautumia.
Mm.
Hapana, itakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo huyu yeye ameona kabisa mimi nina uwezo wa kuhimili huu uchungu wa dawa uliopo.
Mm.
Na lile ganda la nje halina shida.
Mm.
Lile ni moja kati ambalo litakwenda litachakatwa na ni kitu ambacho pia kinatumika pia katika mwili.
Mm.
Unaona, mengine huwa yanatoka kwa njia ya haja kubwa. Unaona mambo yanakuwa yanakwenda vizuri tu, hayazuru. Ile rangi ni kitu tu cha kutofautisha baina ya makampuni na makampuni. Lakini tunachokiangalia sana sana katika dawa ni kile kilicho ndani, ule unaozungumzia unga unga.
Eh,
Ule sasa ndio dawa yenyewe. Ile inakuwa ni kama kibebeo.
eh.
Kwamba unataka maji ya aina fulani, lakini sasa utaweka wapi?
Mm.
Utatafuta chupa yako, utaweka lebo yako ili iwe sasa kwamba mimi mtu akitaka maji nataka iwe na rangi fulani na hazi fulani hivi.
Mm. Mm.
Kwa hata nao watengenezaji wa dawa kulingana na sheria za dawa, unaona kwambia basi kama utatengeza katika mfumo huo, weka labda rangi hii na rangi hii au rangi hii. Kwa lakini kikubwa tunachokiangalia kile kilicho ndani.
Kuna dawa hiyo hiyo ina gharama kubwa zaidi kushinda hizi za chini. Kwa mfano kama unafika katika hospitali fulani, majina nimehifadhi, kwamba unafika unapewa dawa lakini unakutana labda na mtoa dawa mwingine labda kwenye maduka haya, ukifika anakuambia hii dawa haiwezi kukutibu kutokana na aina ya ugonjwa huu.
Ndio.
Hii dawa ni ya chini sana. Unataka uniambie dawa hiyo hiyo inawezekana ina viwango tofauti tofauti?
Yes, dawa huwa ziko katika magrupu tofauti tofauti.
Mm.
Huyu mtoa tiba aliyesema hivi Yeye lengo lake ni kuangalia kwamba anataka kukupa ya daraja fulani ambayo itakuwa ni nzuri zaidi.
Mm.
Na kila kitu kinakuwa, yani chochote kinachokuwa bora basi huwa kinakuwa na gharama yake.
Mm.
Kwa ule ubora wa nani wa kuuzwa bei kubwa, kuna vitu vingi sana pale vimefichwa.
Mm.
Yani kwa mfano dawa A hii inauzwa shilingi 500, unaona, ya kampuni fulani, na dawa B ni hiyo hiyo lakini inauzwa shilingi 2000.
Mm. Mm.
Ina maana dawa inavyopanda hadhi zaidi, kwanza inakuwa na uwezo mkubwa wa kupunguza, tunaita side effect. Yani dawa inapokuwa na bei kubwa zaidi kwa baadhi ya makampuni inakuwa ni bora kulingana na zile side effect zake zinakuwa zimepunguzwa. Nikizungumzia side effect ni zile yale mabadiliko ambayo yanajitokeza baada ya kumeza dawa.
Mm.
Umemeza dawa ukaanza labda kusikia labda kizunguzungu, umemeza dawa ukaanza kusikia labda kichwa kinauma, umemeza dawa ukaanza kusikia labda tumbo linauma. Kwa hiyo zile zinazopunguza, yani zile adha zile ambazo unazozipata baada ya kumeza dawa A zikiwa zimepunguzwa zaidi, basi gharama yake inakuwa inapanda zaidi.
Mm.
Lakini pia tunaangalia sana quality ya kile kilichotengenezewa.
Mm.
Yani kwamba hii dawa A malighafi yake imechujwa, imehifadhiwa vizuri, ikatengenezwa dawa fulani, itauzwa bei fulani.
Mm.
Lakini hii ambayo ni ya juu zaidi, basi itatengenezwa dawa fulani. Lakini sasa hapo sasa kikubwa kitakachoangaliwa sana sana ni ile quality ya ingredient kilichotumika kutengenezea dawa, lakini ule usumbufu unapokuwa ni kidogo katika matumizi ya dawa, basi dawa hiyo lazima itakuwa iko katika hali ya ghali.
Mm. Mm. Mm.
Yani itakuwa ni ghali.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaja dukani ama duka la dawa akafika akakuuliza dawa fulani, ukimtajia tu bei akaachana nayo, akaona labda sio dawa sahihi kutokana na aina ya dawa labda alizozoea kutumia.
Yes, hiyo ipo. Yaani hiyo jina hilo hilo ambalo amekutajia la dawa, lakini makampuni yako mengi sana.
Mm. Okay.
Makampuni ni mengi, kwa sababu tunao makampuni ya ndani ya nchi, lakini pia tusisahau tunao makampuni ya nje ya nchi, na haya huwa yanakuwa ni mengi zaidi.
Mm. Mm.
Unaona, kila nchi ina ubora wake, sawa, kulingana na zile sheria za nchi, kwamba unataka utengeze dawa, lakini je, ukaiuze katika mazingira gani, katika watu gani?
Mm. Mm.
Yaani product yako lazima umwangalie ule mtumiaji.
Mm. Mm.
Unaona, mtumiaji wa mwisho kwamba mimi nampelekea mtu fulani dawa, lakini yeye aweze kuweza kuafford kulingana na ile hali yake.
Mm.
Kwa hii pia huwa viwanda huwa ni kitu ambacho wanakiangalia. Lengo letu katika hawa watengenezaji wa dawa ni kuhakikisha kila mtu anapata dawa kwa uwezo wake ili tuweze kuondokana na magonjwa.
Mm. Mm. Wagonjwa wengi ambao wana magonjwa kwa mfano kama ugonjwa wa kisukari huwa wanajidunga wenyewe sindano. Hii sio hatari kwao?
Hapana, ile huwa anapata mafunzo ya kujidunga tu.
Mm.
Wakati wewe unamuona anajidunga ile sindano, basi huwa anauelewa.
Mm.
Ameshapewa jinsi gani ya kutumia dawa kwa kiwango gani.
Mm.
Kwa yule huwa anaimonita, tukisema kumonita mara nyingi huwa anapima.
Mm.
Anapima, ameambiwa ukikutana na kiwango fulani, basi itabidi uchome mara moja tu kwa siku.
Mm.
Ukikutana na kiwango fulani, basi unaweza kuchoma mara mbili, lakini ukikutana na kiwango zaidi ya hichi nilichokuambia, basi inabidi tuwasiliane, nikwambie nini cha kufanya.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo wakati huo unamuona vile anajidunga, yule mtu ni mtu ambaye tayari ameshapewa maelekezo.
Mm.
Kwa sababu lazima awepo labda mpaka kuchoma yeye mwenyewe, ina maana ameshapata mafunzo sio chini zaidi hata ya wiki mbili, wiki, itategemea na uelewa wake.
Mm. Mm.
Kwa sababu lengo ni kumkinga yeye.
Okay.
Wakati mimi nimempa dawa, baadaye mimi nakuwa sipo.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo yeye ana jukumu la kumonita ile dawa ili kuweza kufikia katika ile hali yake ya kupona ugonjwa.
Mm. Sawa sawa. Muda sahihi wa kunywa dawa ni upi?
Yes, muda sahihi wa kunywa dawa itategemea na maelekezo ya mtoa dawa na ni dawa gani.
Mm.
Kwa hiyo tukizungumzia mara nyingi muda sahihi ni ule muda ambao umeambiwa. Ikifika muda fulani meza dawa yako tena.
Ikifika muda fulani, ule ndio muda wako sahihi.
Mm.
Kwa hiyo muda sahihi unakuwa kwa watu tofauti tofauti kulingana na maelekezo ya daktari na kulingana na maelekezo ya mtoa dawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mfano wake tukisema mara nyingi dawa meza kidonge kimoja mara moja, maana yake tunakusudia umeze kidonge kimoja ndani ya masaa 24.
Mm. Mm.
Yani kila kitu kinadhibitiwa katika muda.
Mm.
Tukisema hivyo ina maana kwamba tunataka ukimeza kidonge sasa hivi labda saa 8, basi ni mpaka kesho tena mchana saa 8.
Mm.
Hiyo ndio mara moja ambayo tunaikusudia. Kwa hiyo usiseme tu mara moja nimekunywa sasa hivi, ile ilikuwa ni asubuhi.
Mhm. Mm.
Lakini naona kama siku imebadilika, saa hizi ni usiku, si nimeambiwa mara moja nitakunywa tena?
Mm.
Hapana.
Mm.
Tukizungumzia mara nyingi muda wa kunywa dawa tunauzungumzia ndani ya masaa 24 katika wiki au katika siku.
Mm.
Yani tunagawanya yale masaa yetu. Kwa hiyo hesabu inakuwa tu ni rahisi.
Mm.
Meza kidonge kimoja ndani ya mara moja, ina maana utameza kidonge kimoja ndani ya masaa 24.
Mm.
Meza vidonge vinne mara moja, maana yake ni kwamba utameza vidonge vinne kila baada ya masaa 24.
Mm.
Ndo tunakuja sasa kukurahisishia wewe mtumiaji wa dawa. Tunakwambia wewe muda wako rahisi ni wa kunywa ni muda gani? Kwa mfano kuna watu ambao asubuhi anakuwa hawezi kupata muda. Sawa, kwa sababu akiamka tu yeye anakuwa na nani zake za kwenda kazini au shuleni au sehemu yoyote husika. Kwa hiyo mtu huyu tunamwambia bwana, wewe basi ukisharudi kwenye mizunguko yako saa 2 baada ya kumaliza kula, basi wewe utameza hiki kidonge.
Mm.
Kwa hiyo utakuwa unameza kila siku saa 2.
Mm.
Kwa hiyo ni maana ile ile kwamba meza kidonge kimoja mara moja.
Mm. Aha.
Lakini pia kuna muda mwingine unaweza kuandikiwa kidonge kimoja mara mbili.
Mm.
Hii mara mbili watu huwa wanaichanganyaga sana.
Mhm.
Yeye anasema asubuhi na jioni.
Mm.
Lakini kama ilivyo kawaida tunaijua kwamba asubuhi inaanzia ile kuchomoza kwa jua mpaka saa 6 kamili.
Mm.
Ile ni asubuhi.
Asubuhi, eh.
Lakini itaanzia tena na kuendelea huko itakuwa tena ni mchana, baadaye tena tunapata usiku. Kwa hiyo popote utakapoona umeandikiwa mara mbili kwa siku, yani kidonge kimoja mara mbili, vidonge vitatu mara mbili, maana yake ni kwamba tunarudi pale pale kwenye ule muda wetu, tunachukua siku moja na masaa 24, basi tunagawanya ile mara mbili, tunapata 12.
Mm. Mhm. Ndio.
Ina maana kwamba wewe utameza dawa kila baada ya masaa 12.
Mm.
Hii itakuwa ndiyo sawa kwako.
Mm.
Unaona, kwa hiyo utaangalia idadi ambayo umeambiwa na mtoa dawa kwamba meza dawa hii mara mbili.
Mhm.
Kwa hiyo kikubwa sana tunachokitizama katika hizi ambazo tunaziandika ule muda sahihi ni kiasi gani unatakiwa umeze na kwa muda gani.
Mm.
Tukienda tena kwa mfano wa kumeza mara tatu, tunachukua ile ile masaa yetu ni 24, tunagawanya kwa tatu, basi hapa tunapata masaa 8.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunakusudia sana sana tukisema meza kidonge kimoja mara tatu ni sawasawa na kusema meza kidonge kimoja kila baada ya masaa 8.
Mm.
Na lugha ambayo ni nzuri na ni sahihi ili mtu aweze kumeza katika ule wakati ambao tunautaka ni kila baada ya masaa 8.
Mm.
Kwa mfano wake hawa watu wa kumeza mara tatu huwa tunaambia meza saa 12 asubuhi.
Mm.
Tunajua hapa tayari ndo ameamka au anataka kwenda kwenye shughuli zake.
Mm.
Lakini tena meza tena saa 8 ya mchana. Ina maana kwamba hapa tunaamini huenda tayari amesharudi katika mizunguko yake au amepata chakula kama ni dawa ambayo inahitajika chakula.
Mm. Mm.
Unaona, lakini tena tunamwambia meza saa 4 usiku. Ina maana hapa huwa tunaamini tayari huyu mtu amesharudi katika mizunguko yake, unaona, basi atakuwa amemeza katika ule muda wa masaa 8.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna mwingine ukimpangia muda huo yeye kwake inakuwa ni mgumu kulingana na shughuli zake. Kwa hiyo tuna wajibu sisi watoa dawa wa kukuuliza urahisi wako wa kumeza dawa mara tatu ni upi?
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kama utaniambia bwana, mimi naweza kumeza dawa labda kuanzia saa 4 asubuhi, nitakwambia basi meza, tutahesabu masaa 8 tena, tutameza, tutahesabu masaa 8 tena, tutameza.
Mm.
Kwa hiyo ni lugha ile ile tu.
Mm.
Kikubwa Tujue wapi tunaanzia.
Mm.
Hili ni jambo kubwa zaidi.
Okay. Mm. Sawa sawa, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, kipindi hewani ni Mseto, na leo mada ambayo inaongelewa hapa ni muda sahihi wa kunywa dawa. Kuna dawa huwa zinakuwa kwa mfano labda nianze kwanza kujua kwamba kuna dawa ambazo zinaweza zikamezwa chini ya masaa 8.
Yes, zipo dawa ambazo zinaweza kukamezwa chini ya masaa 8.
Mm.
Kwa sababu hii mida inategemea kama vile tulivyorudi kule kwamba hali ya ugonjwa, unaona hii ndio inakutegemea kwamba dawa yako wewe utatumia vipi.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kumeza dawa zao kila baada ya masaa 6 anatakiwa anywe dawa.
Mm. Mm.
Kwenye lebo yake ile ya dawa, yule mtu ambaye ameandikiwa kila baada ya masaa 6 atakutana labda na kidonge kimoja mara 4.
Mm. Mm.
Maana mara 4 ni kwamba tukichukua ile 24 tukigawa kwa 4, jawabu lake linakuwa 6.
Mm.
Hii ndo maana ya kumwambia meza kila baada ya masaa 6.
Sawa. Okay.
Kwa sasa tutakuja tena kumpangia kulingana na kazi yake kwamba wewe ni muda gani rahisi wa kuweza kumeza dawa, kwa sababu sisi tunahitaji dawa yetu iweze kumezwa kwa wakati.
Mm. Mm. Mm.
Tukizingatia wakati, ina maana tunazingatia mambo mengi sana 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 sana.
Mm. Mm. Kuna dawa kwa mfano kama za minyoo. Dawa za minyoo huwa zinaenda kwa wakati mwingine kwa mfano kama tulivyokuwa shule ulikuwa unapewa kidonge alafu ndo ntolee hiyo. Dawa za minyoo nazo zinaenda kwa muda gani hasa?
Dawa za minyoo huwa kwanza tunakuja na swali la kwamba huyo mtu ana muda gani hajatumia dawa za minyoo.
Mm. Ndio.
Lakini muda sahihi wa kumeza dawa za minyoo huwa tunaweza kumeza kabla ya kula, lakini mara nyingine pia huwa tunaimeza baada ya kula.
Mm. Mm.
Hapa huwa kuna kitu ambacho huwa tunakiangalia kwamba huyu mtu tukisema kabla ya kula tunamaanisha kwamba inawezekana kwamba huyu mtu ana muda mrefu sana hakuweza kutumia dawa za minyoo. Kwa hiyo tunaamini kwamba minyoo itakuwa imesambaa sehemu tofauti tofauti na kumletea athari tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukisema kwamba tunampa dawa kabla ya kula, it means kwamba atakula dawa na minyoo kawaida yake inasubiri wewe unachokiingiza ili nawe jipatie riski.
Mm.
Kwa hiyo sasa itakapokuja itakutana na dawa, lakini pia utaiwezesha dawa kuweza kupenya vizuri na kufuata sehemu nyingi za minyoo ilipo.
Mm.
Lakini pia kuna wale watu ambao wao huwa na utaratibu mzuri na tunawapongeza wale ambao huwa wanameza dawa kila baada ya miezi 3.
Mm.
Hawa watu katika jamii yetu huwa ni wachache, lakini tuwape pongezi zao kwa sababu minyoo ina athari kubwa, ina athari kubwa, na tumechukulia kama ni kitu kidogo tu, lakini athari yake ni mpaka pale tunapoona zimeanza kujitokeza.
Mm. Mm.
Kwa mfano mtu ameanza kuona mbona kama anawashwa sana kwenye ngozi, ndo anaanza kuhisi huenda nina minyoo.
Mm.
Unaona, lakini kama una utaratibu wa kumeza kila baada ya miezi 3, basi utajiwekeshea afya njema, kwa sababu huwa hatuli minyoo, tunakula mayai ya minyoo ambayo tunayapata kwenye vyakula ambavyo aidha hatukuvisafisha vizuri au hatukuvihifadhi vizuri.
Mm. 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 Mm.
Unaona, kwa hiyo utakula mayai yake, yataenda yataanguliwa, tayari kinapatikana product ya minyoo, baadaye hii itakuwa inakusumbua.
Mm. Okay.
Na kwa mtu wa namna hii mara nyingi kwa tunamwambia wewe utameza aidha ikiwa kabla au baada.
Mm. Mm.
Lakini watu wengi huwa wanakuwa wanajiuliza mbona kule nimeambiwa nimeze kabla, huku baada, au wanatuchanganya.
Mm. Mm.
Hapana, hatusemi kuchanganya.
Mm.
Sisi watu wa afya kokote tulipo dunia nzima, lengo letu ni moja katika kuondosha hali yako ya ugonjwa.
Mm. Na kwenye minyoo hapa kwamba kama yenyewe kuna sehemu kabisa huwa inakaa inasubiria chakula ambacho kinapelekwa, ama maana nilikuwa nadhani kama ipo kwenye utumbo ingekuwa tu inatoka mtu anapokwenda haja.
Yes, ile huwa kuna ambao huwa inatoka, lakini ile inakuwa ni michache.
Mm.
Na ile pia huwa ina sehemu maalum ambao huwa inakaa na baadaye huwa inatoka sehemu fulani kuelekea sehemu fulani.
Mm.
Na ndio maana kama utakuwa umejichunguza vizuri, kama huna utaratibu wa kutumia dawa za minyoo, basi wakati wa usiku Mara nyingi unaweza ukapata kile kifua kikali, kikavu, yaani ukakohoa kiasi cha kwamba mpaka ukatafuta sehemu ukakaa, alafu ukahisi ni kinywa glasi moja ya maji kama vimetulia.
Mm.
Sasa pale ni minyoo inaseto kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, yaani huwa inahama kwamba saa hizi ni mchana, huu mtu atakuwa katika mishemishe zake, ngoja tuelekee sehemu kadhaa.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa vile, na ndio maana mengine tunaipata kwenye choo.
Mm.
Unaweza kuona kwamba tayari kama ni mtoto mdogo ambaye unaweza kumwangalia vyema ukamkuta na kwambia ninawashwa sehemu ya nyuma ya siri, unaona.
Mm.
Lakini kama utaangalia vizuri choo chake unaweza kukuta na vidudu vyeupe vyeupe, yaani ile ni minyoo tayari imeshaanza kuwa mikubwa.
Mm.
Na kwa wale madaktari ambao huwa wanafanya operation, hiki kitu walishakukiona, yaani ni minyoo mkubwa mkubwa kiasi cha kwamba unamuona ni mkubwa na anavutika kabisa.
Mm.
Yaani mfano wake, yani inakuwa kama ile kamba ya earphone yako ile, inakuwa vile mfano wake, huu ni mfano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa vile, yani inakuwa ni mirefu. Na kwa tukizungumzia dawa za minyoo, hii nayo ni mada, ni mada.
Mm. Okay. Sawa sawa. Tuachane na dawa za minyoo. Hebu turejee kwa watu ambao wamekuwa wakikatisha dozi. Kwamba mtu amemeza, ameambiwa ameze labda siku 7 ama siku 5 kwa dozi hiyo, labda kutwa mara 3 kwa siku 5 ama kutwa mara 2 kwa siku ama mara 1 kwa siku 5, lakini yeye baada ya kupata nafuu ama kujiona kwamba amepona anaacha kuto kufikisha zile siku na vidonge vile anaviacha. Madhara gani anaweza kumpata mtu huyo?
Huyu mtu atapata madhara mengi, lakini kubwa ni kutengeneza usugu wa dawa katika mwili wake, kwa sababu lengo la dawa kama vile tulivyosema ni kuondosha ile hali ya ugonjwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana ugonjwa wako tumeona kwamba uko kiasi kadhaa, dozi yako ndo maana tumekwambia utumie kwa siku 5. Kwa sababu hiyo hiyo wewe ulioandikiwa siku 5, kuna mtu yeye anatumia kwa mwezi mzima.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Sisi tumeona kiwango kilichopo au wale wadudu wanaoambukiza madhara ugonjwa wako wengi zaidi, tukaona wewe utumie kwa muda wa siku 5 itakuwa umewaangamiza wote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama hautomaliza dozi, maana yake kwanza wale wameshajua ile dawa unaoitumia structure yake ni ipi, unaitengenezea mazingira, endapo utaanza kuitumia tena waanze kuikimbia.
Mm.
Sasa hapa ndo tutakutana na ile mtu anakwambia mimi nakunywa dawa fulani lakini hainitibu. Kumbe yeye ndo alianza kuvuruga ule mpangilio wa dawa.
Mm.
Unaona, daktari anapokuambia kunywa kwa siku 5 ana maana kubwa sana iliyojificha ndani yake.
Mm.
Sema sasa ndo hivyo, sisi tunatafuta unafuu.
Mm.
Lakini ukijua kwamba mimi natafuta tiba, unawajibika kumaliza dozi.
Mm.
Yaani si ujanja kuambiwa siku 5 alafu ukaacha kwa sababu zako wewe muhimu. Yaani kwamba ukaziona ni muhimu kuliko ile dawa, basi wewe utakuwa una athari kubwa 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 ya dawa hiyo baadaye kuto kukutibu.
Mm.
Na hii itakupelekea sasa kufika matabaka ya juu, kwa sababu dawa nazo huwa zina ngazi kwa ngazi.
Mm.
Tunataka utumie dawa aina fulani kwa ugonjwa fulani kwa muda fulani.
Mm.
Ina maana kama hautoimaliza dozi utatulazimu kuingia katika level nyingine ya dawa. Kwa hiyo utafika katika level ambayo ni ya juu sana, ikiwa bado unaendelea kuishi, tutajiuliza sasa endapo utapata changamoto nyingine kubwa zaidi ya hiyo, ina maana itakugharimu pesa nyingi, lakini itakugharimu muda mrefu wa kuitibu, tofauti na hii siku 5 ambayo ulikimbia.
Mm. Mm. Na kuna watu wengine huwa hizo dawa wanazitumia kwamba leo kesho labda akaona kwamba amepona, anasema hizi ngoja niweke akiba hizi. Ukija kurudia tena kama huu na meza dawa zangu sizipo. Mm.
Kiukweli tunalikemea sana hilo swala. Yaani ni swala ambalo huwa linatuumiza vichwa, kwa sababu unajua daktari, mfamasia, sisi lengo letu kiukweli ni moja, kuhakikisha jamii inakaa vizuri bila ugonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyo mgonjwa endapo atakuwa anakunywa dawa pasi na kujua kiwango chake cha ugonjwa, basi yeye anajihatarishia.
Mm. Mm.
Kuna mtu yeye akipata tu dalili zake kwamba bwana, mimi nikisikia mgongo na kichwa kinaniuma, basi hii ni UTI.
Mm.
Huyu mtu hapana.
Mm.
Sisi tunahitaji mtu apime kwanza, aje na kiwango chake, then after tujue huyu mtu ni dawa gani ambayo itamfaa sana kulingana na ugonjwa wake.
Ndio. Mm. Mm. Na kumekuwa na hawa watumiaji wa dawa pia ambao wao huwa hawapunguzi ama hawaachi, lakini kama umemwambia ameze kwa siku 15 dawa fulani, labda 2 mara 3 kwa siku 15, yeye anazidisha kile kiwango kwamba alikuwa 2 anaweka 3 ili ameze kwa siku 7 badala ya 15. Hawa nao madhara yao yakoje?
Hawa watakuwa na madhara makubwa sana, kwa sababu tukumbuke tulizungumzia kwamba dawa inaingia katika mfumo wa damu ili iweze kutibu ile hali ya ugonjwa wao.
Mm. Ndio.
Kwa na mwili kawaida yake huwa una kiasi. Tumekupangia kiasi hiko tukiamini kwamba kwanza ni salama kwako, lakini pia pili tunalinda ile afya yako.
Mm.
Unapotumia dawa tofauti na kile kiwango, kwanza unaathiri mifumo mingine ya ndani ya mwili. Ina maana unaanza kuchosha ini, lakini mwisho wa siku figo zinaanza kuchoka kwa matumizi makubwa sana ya dawa.
Ndio. Mm.
Na hii ni hali ambayo tunaikemea sana. Sasa hivi tumepata wagonjwa wengi sana wanasumbuliwa sana na figo, na hii inatokana sana na matumizi mabovu ya dawa.
Mm. Mm.
Yaani unapoambiwa na daktari tumia 2 mara 3, basi unapaswa kutii, wala usiongeze kwamba mbona nilipokuwa na meza 2 mara 3 mara ya kwanza naona kama inanitibu vizuri, lakini sasa hivi kama naona hapana hainitibu vizuri, hebu niongeze kiwango.
Mm. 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 Mm.
Hapana, ile sio sahihi. Kuna ulazima kwanza wa kuwasiliana na daktari ili aweze kuona kwamba hii dawa sasa hapana haiwezi kumtibu vizuri, basi tuhamie kwenye dawa nyingine ambayo itaweza kumaliza changamoto yake.
Mm. Okay.
Kwa mgonjwa kama mgonjwa hapaswi kujiongezea dawa tofauti na kile ambacho ameandikiwa na daktari.
Mm.
Vinginevyo daktari aweze kumruhusu, bwana, kama ulitumia hivyo haikufanya vizuri, basi naomba ongeza tena kidonge kingine. Lakini yeye kama yeye akaamua tu matumizi yake, hatari yake ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa mno.
Sawa, wafamasia ama mfamasia, jukumu lako ni lipi hasa pale mtu anayekuja, hatibu amekuja anakuambia tu naomba dawa fulani, hana cheti cha daktari wala maandiko yoyote, lakini amekuletea tu. Jukumu la kwanza unatakiwa ufanyaje?
Jukumu la kwanza huyo mtu ni kumwelekeza, kusikiliza kwanza hali ya ugonjwa wake.
Mm. Mm.
Unaona eh? Lengo lako, kwa sababu mfamasia ni mtu ambaye amebobea kwenye sehemu ya dawa, anaijua dawa, tunasema nje ndani kwa lugha zetu sisi vijana, yani anaijua dawa zaidi, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia sisi ni watu ambao tunafanya katika hali ya coordination ya hali ya juu. Tunasema umwanze daktari, maana yake ni kwamba daktari yeye ni mtu ambaye yeye amehusika zaidi na kujua dalili nyingi nyingi za ugonjwa.
Mm.
Kwa hiyo yeye atajua kulingana na hii hali yake, huyu mgonjwa wangu aweze kwanza kupima.
Mm.
Tukishapima, mtu wa maabara atatuambia, bwana wewe, huyu mtu ameonekana ana ugonjwa fulani.
Mm.
Daktari atarudi, unaona, atamwandikia dawa. Atakapomwandikia dawa, atakuja kwangu sasa mfamasia kwa ajili kwanza ya kumpa ile dawa ambayo inahusika na ugonjwa wake. Lakini kabla ya kumpa dawa, lazima nimuelimishe. Kikubwa na kinachohitajika sana kwa mfamasia ni kuhakikisha mgonjwa wake anaelewa dawa ipasavyo, matumizi na madhara au faida ya kufuata ile dawa kwa wakati.
Mm. Mna jukumu la kumuuliza hii dawa unataka ukafanye nini? Unanunua wewe mwenyewe ama unamnunulia mtu mwingine?
Yes, ili ni jukumu letu.
Mm.
Kwa sababu wewe unayemuona ndiye ambayo yanaweza kafanana majina. Labda kwa mfano cheti kimeandikwa Bwana Hati.
Mm.
Lakini nilokuja ni mimi Bwana Muhammad.
Mm.
Unaona, lakini mimi sikujui jina lako kwa sababu sijawahi kukuuliza.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kuna hali ya uchokozi fulani nianze kukuuliza, na hii inakuwa friendly ili mtu au yule mgonjwa aweze kujihisi ni sehemu ya yule mtu kumwelezea kile kitu husika.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo lazima ni wajibu wako kumuuliza, hii dawa ni ya kwako? Hapana. Huyu mtumiaji labda ana umri gani? Na ile pia ni kujiridhisha, kwa sababu inaweza ikatokea sehemu ambayo amehudumiwa wagonjwa walikuwa wengi wakabadilishana majina, unaona eh?
Mm. Mm.
Kama amebadilishana majina, madhara yake huyu anaumwa kitu fulani na yule mwingine anaumwa kitu fulani, lakini wewe ukampa tu, basi inawezekana kwamba ikaleta madhara makubwa, kwa sababu amekunywa dawa tofauti na ile hali yake ya ugonjwa.
Mm.
Kwa hiyo mfamasia una wajibu kwanza wa kumhoji mgonjwa wako vizuri.
Mm.
Je, ni yeye mhusika?
Mm.
Unaona, ili uweze kumpa dawa. Lakini pia una wajibu wa kujibu maswali yote anaokuuliza mgonjwa kama hajaelewa.
Mm.
Lakini pia una wajibu wa kutumia lugha yoyote ile ambayo unahisi huyo mgonjwa wako anakuelewa.
Mm.
Lakini pia unaweza kutumia njia yoyote kuhakikisha huyo mgonjwa anaelewa matumizi, kwa sababu wewe ni mtu wa mwisho na wewe ndio tumaini la mgonjwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani sisi tunabeba zima kubwa sana ya wenzetu hawa ambao wametangulia katika kutibu, yaani tukikusudia daktari na mtu wa maabara ili kunifikia mimi.
Mm. Mna uwezo wa kubadili aina ya dawa ambayo mgonjwa ameandikiwa kutokana na maelezo yake labda kuhusiana na dawa fulani?
Hilo linawezekana, lakini huwa lazima tuwasiliane kwanza na daktari ambaye ameandika.
Mm.
Mimi mtoa dawa au mimi famasia lazima nionane na daktari. Daktari, sawa, mgonjwa wangu amekueleza 1 2 3, lakini kuna aina fulani ya maelekezo amenipa, alijisahau baada ya kuingia hapa. Kwa hiyo mimi ninashauri badala ya dawa hii tungetumia dawa hii, unasemaje daktari?
Mm. Mm.
Daktari anawajibu. Na uzuri madaktari wetu na sisi wa famasia ni watu ambao tuna ushirikiano sana wa hali ya juu, kwa sababu sifa zinakuja kwetu wote.
Mm.
Mgonjwa akipona atasema mimi nimeenda kwa daktari fulani, unaona?
Mm.
Lakini daktari naye akisifiwa, ina maana naye atakuwa na usimamizi mzuri zaidi wa kuandika dawa.
Mm.
Lakini wewe pia mfamasia una nafasi kubwa ya kusifiwa kama utampa mgonjwa maelekezo mazuri mazuri ya dawa.
Mm.
Yaani mgonjwa atafurahi zaidi, kwa sababu hospitali zetu tunazijua, mtu ametumia muda mrefu sana katika kuhudumiwa katika afya yake. Kwa wewe ni tumaini lake kubwa sana la ugonjwa wake.
Mm.
Endapo utampa lugha rafiki, utamuonyesha upendo, ataona kwamba maelekezo nimeelewa vizuri, basi huyu mtu atakuwa na imani kubwa sana na huyu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hii dawa itafanya kazi.
Mm. Na mfamasia, kuna dawa ambazo huwa zina unakatazwa kabisa kisheria kumuuzia mtu asiyekuwa na cheti, na kuna nyingine unaweza ukamuuzia tu pasi hata kuwa na cheti cha daktari.
Pasi na kufumba macho na kufumbua, zipo, yani miongoni mwa dawa nyingi huwa ni dawa ambazo zinatoka kwa kupitia cheti.
Mm.
Yani ambazo hazitoki kupitia cheti ni dawa chache sana. Nyingi zinahitajika cheti. Maana cheti ndo tunarudi pale pale. Sisi ni coordinate kuanzia kwa daktari, unaona, kwa sababu daktari huwezi kumfuata ukamwambia naomba niandikie dawa fulani.
Mm. Mm.
Atakuuliza unaumwa nini? Hapana, mimi huo ugonjwa siwezi kuuona kwa macho yako. Nenda kwa mtu wa maabara. Mtu wa maabara naye atarudisha majibu. Daktari, kile ambacho hujakiona kwa macho yako, mimi nimekiona kwa darubini. Huyo mtu ana ugonjwa fulani.
Mm.
Atamwandikia katika lugha zetu.
Mm.
Daktari naye atasema aha, sasa kulingana na ile hali yako ya ugonjwa ulioonekana, basi nakuandikia dawa hii.
Mm. Mm.
Lakini atarudi tena kwangu mimi mfamasia.
Mm.
Unaona, ataniambia mi bwana nimepima ugonjwa fulani nikaonekana nao, lakini hii dawa unaionaje?
Mm.
Kwa mimi ni jukumu langu sasa kumuelekeza. Unajua kwa nini daktari amekuandikia dawa hii? Kwa sababu 1 2 3.
Mm.
Kulingana na kiwango hiki chako cha ugonjwa, basi dawa hii inakuwa ni sahihi sana kwako.
Mm.
Kwa hiyo huwa tunashauri sana na tunaomba sana jamii tuanze kwanza kwenye vipimo. Tusiishi kwa mazoea. Unaona, mazoea huwa ni mabaya sana.
Mm.
Sababu dawa ina lengo lake. Lengo lake ni kukutibu. Lakini kama haipo katika ile hali ya ugonjwa, dawa tena inakuwa ni adui.
Mm.
Kwa hiyo dawa ni kitu cha kudhibiti sana. Sio tu cha kununua kwamba nasikia hivi basi naomba dawa fulani.
Mm. Kuna wale wanasema malaria yangu wale. Mm. Sawa sawa. Na hapo kwenye kupima hapo, Wakati mwingine ni kila mgonjwa anapokuja mnawashauri wakapime, ama wakati mwingine mnawapa tu dawa au mnawapa tu maelekezo labda warudi nyumbani?
Kuna hali ya ugonjwa unaweza kumpa dawa, kwa sababu hizi dawa kama tulivyosema zimegawanyika. Kuna dawa ambazo mimi naruhusiwa kutoa pasi na cheti, lakini kuna dawa ni lazima cheti kiwepo ili niweze kutoa dawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya ugonjwa unamshauri mgonjwa, unampa dawa na anaenda kupona kulingana na hali yake. Kwa hiyo kubwa kubwa lililopo, ndugu zangu wa famasia, tusiseme tu kwamba huo mgonjwa ana ugonjwa fulani basi nimpe dawa fulani. Basi lazima tuwashauri kwanza kupima, kuonana na daktari, kwa sababu tunataka matumizi sahihi ya dawa.
Wafamasia sio kwamba ni wafanyabiashara, kwa sababu wakati mwingine unakuta mtu anawahudumia, kuna msururu ama foleni ya watu wanamsubiri huyo mfamasia. Anapata muda wa kutosha kweli wa kumuuliza mgonjwa 1 2 3 1 2 3 1 2 3.
Yes, hii anatakiwa apate muda, kwa sababu kama vile tulivyosema, unachokitoa madhara yake yanakuwa ni makubwa, na usipompa mtu kitu katika kiwango sahihi, basi athari yake ni kubwa. Kuna wengine hatusemi tu kwamba wanakufa tu, kuna muda mwingine wanakufa kulingana na kwamba wametumia kiwango kikubwa cha dawa tofauti na kile ambacho alitakiwa. Na hii ilitokana tu na kwamba daktari ni binadamu, mfamasia naye ni binadamu. Inawezekana kwamba kuna kupitiwa kwa namna moja au ni nyingine, lakini pale unapomhoji mgonjwa, pale unapata sasa uhalisia kwamba hapa mwenzangu kidogo amepitiwa, kwa hiyo hapa mimi napaswa kurekebisha na mgonjwa abaki katika hali yake iliyo salama na aweze kupona katika ugonjwa wake.
Kuna mtu mmoja ameuliza hapa kwamba mnaruhusu kwamba mtu ametumia vinywaji hivi vya kuongeza nguvu, energy drinks, wakati huo huo anakwenda kutumia dawa. Mnashauri hilo lifanyike kwa wakati mmoja?
Kila kitu kina dhumuni yake, lakini huwa hatupendelei hivyo. Kwa sababu tunachokiangalia kama vile tunavyosema, dawa umeinywa lakini ina lengo lake na ina vipokezi vyake. Endapo tutakunywa dawa fulani, hiyo yenyewe ina kazi fulani na ukaongezea tena na kazi nyingine, ina maana umeweka kazi mbili katika wakati mmoja. Na tulisema mwili una kiasi, unahitaji kile kiasi kilicho sahihi. Ukiweka tofauti na hicho, basi inawezekana kwamba ukauharibu mwili wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo vinywaji hivi vya kuongeza nguvu ya mwili au kupata mwili nguvu, tunaangalia na aina ya dawa. Sio dawa zote kwamba utasema hii usinywe, hii.
Kuhusu vilevi?
Vilevi ni hatari. Yaani haturuhusu kabisa mtu ambaye tayari tunajua huyo ni mnywaji wa pombe na akatumia dawa fulani, kwa sababu kuna dawa ambazo zina madhara ya hapo kwa hapo, lakini kuna dawa nyingine ambazo madhara yake huwa anatumia muda mrefu kupatikana kwake. Yaani kuna dawa ambazo utakunywa ukiungana na kilevi hapo kwa hapo, kwanza kubwa unauchanganya mwili, kwa sababu kinachotumika kupokea ile dawa ndicho kinachotumika kupokea pombe. Kwa mwili unachagua aidha dawa aidha pombe, na kinachoangaliwa ni kile kiasi ambacho kimeingizwa katika muda ule. Kwa pombe kama itakuwa kwa wingi zaidi, na maana hiyo itapokelewa haraka. Lakini pia kama dawa ambayo umetumia na umetumia pamoja na kilevi, athari yake inaweza kukupelekea kupata magonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukatumia dawa ukashangaa mwili wako umekosa nguvu, lakini pia unaweza ukatapika kiasi cha kwamba tunasema ukawa huwezi hata ile hali ya kuamka, na yaani ukatapika ile mfululizo au ukaharisha mfululizo au ukapata hali ya kizunguzungu ambacho ni cha hali ya juu. Lakini pia madhara mengine, kuna baadhi ya dawa ukitumia na pombe, basi madhara yake yanaenda kukatisha mawasiliano yale ya mwili. Ina maana utaanza kuona mapigo ya moyo yanashuka, yanashuka, na yakishuka sana, kama mtu hawezi kuhema, huyo mtu maana yake atakufa. Kwa hiyo ndio maana tunasema mnywaji wa pombe Hatushauri kutumia na dawa.
Mm.
Unaweza ukatumia ukasema, mbona hakuna tatizo? Tatizo lipo, tatizo lipo. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kubwa sana kumeza dawa pamoja na pombe.
Mm.
Yani haihitajiki.
Na ni pombe tu ama maana vilevi vipo vingi, kuna dawa za kulevya, kuna bangi humo, na mambo mengine kama hayo.
Tunasema hatutaki mtu atumie dawa na kileo, kwa sababu kuna baadhi ya dawa zenyewe huwa zinakuwa na athari ya kuleta ulevi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapoongeza na ulevi mwingine inakuwa ni ulevi mara mbili. Kwa hiyo mtu atashindwa kuwa katika hii dunia yetu sisi tunaoangalia, kwamba dawa yenyewe yeye akinywa itamletea labda usingizi mzito, alafu akaongeza pombe yenyewe akinywa tayari anakuwa hawezi hata kutembea au hawezi, yani anayumba yumba.
Mm. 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 Mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa tunamfahamisha kwamba huyu mtu hahitajiki kuchanganya dawa na pombe.
Mm.
Yani iko ni kitu ambacho tunakikemea sana.
Sawa sawa, msikilizaji, tunapata mapumziko mafupi na tukirejea, nimeona kuna jumbe nyingi hapa nitazisoma kadiri muda utakavyoruhusu, maana muda umetutupa mkono kweli kweli, lakini vile vile nitakuja kupokea simu yako angalau mbili tatu hivi, ili nisikie kutoka kwenu ni yapi ambayo mnayotaka kuyajua kuhusiana na matumizi ama muda sahihi wa dawa, tukiongelea swala la dawa tu hapa. Kwa hiyo maswali yako ama swali lako uwe umelielekeza huko.